Asante kwa wote ambao tayari mmesha subscribe Data Sports TV, lakini kwa wale ambao bado hamja subscribe basi fanya hivyo ili uwe miongoni mwa wale ambao wanapata habari mbalimbali za kimichezo kupitia hapa Data Sports TV. Kama ambavyo sisi tumekuahidi, tutakuletea series kuhusiana na michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup kuanzia pale hatua ya makundi tulivyoyajua mpaka kufika siku husika ya makundi hayo kuanza. Na leo hii tunaenda kuangalia ni tahadhari gani ambayo Young Africans anatakiwa kuchukua kulingana na kundi ambalo amepangiwa. Timu ambazo amepangiwa ni timu ambazo tayari amewahi kucheza nazo, lakini furaha waliokuwa nayo mashabiki wa Young Africans siku ya makundi inaonyesha kabisa wao wanaamini kabisa timu zote wanazimudu. Huenda ikawa ni kweli, lakini tahadhari ni muhimu sana katika mpira wa miguu, kwani kumekuwa na matokeo mengi ambayo tumeyashuhudia, mengine ya kustajabisha, mengine yanakufanya mdomo uwe wazi. Lakini nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi, yeye ndiye ambaye atatupitisha kwenye tahadhari hizo, lakini pia tutaangalia kisaikolojia imekaa vipi, hasa kile ambacho kilionekana kwa Young Africans kulishangilia hilo kundi. Je, wapinzani wameona itaongeza nini na kadhalika. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Sasa twende moja kwa moja kuangalia kile ambacho nataka kujuze kwa wakati huu. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, upo vizuri?
Namshukuru Mungu silalamiki.
Naona upo bien kabisa.
Nipo bie, nimepakumbuka nyumbani.
Karibu sana.
Nimekumbuka nani ameimba ule nyumbani nyumbani nyumbani, nimepakumbuka nyumbani nyumbani, haiye.
Ben Paul. Kwenye ile package yako ya mchambuzi, mwana saikolojia na kadhalika, tunaongeza na hiyo pia mwanamuziki.
Neno mwanamuziki ni kubwa sana. Neno mwanamuziki unatakiwa uwe unajua muziki kuanzia kwenye kupiga, kuimba na kuuzalisha.
Yeah.
Ingawa kwenye kuzalisha unaweza kuwa usiwe sana, lakini walau kupiga vyombo pamoja na kuimba uweze. Sasa mimi napiga keyboard lakini naimba tu. Vingine sio bora sana.
Kwa bado hajakamilika kwa mwanamuziki.
Kwa bado sijawa mwanamuziki hivyo. Ila kufundisha kwenye eneo la sauti hapo, nitakufundisha.
Yeah. Okay, tumeliona kundi A la CAF Champions League ambapo kuna TP Mazembe, kuna Young Africans, Al Hilal Omdurman pamoja na MC Alger. Ukiangalia Young Africans kwa hivi karibuni anaonekana kabisa amekuwa na ubora na pengine labda wao wanaamini na wengi tunaamini hivyo kwamba ni timu ambazo anazimudu. Kwanza kabisa tuanzie pale mwanzo ambapo kundi hili baada ya kukamilika kile ambacho wao Young Africans walikifanya, kisaikolojia imekaaje kwa wao Young Africans, lakini pia wapinzani wao kama wakiona kitu kama kile inatengeneza kitu gani kwanza?
Bila shaka tutakuwa tunazungumzia ile shangwe iliyopigwa na baadhi ya viongozi wa Young Africans, sio?
Yes. Sahi, yes.
Namzungumza makamu wa rais Arafat Haji,
Yes.
Andre Mtine, CEO pamoja na Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans.
Yeah. Ali Kamwe, yes. Yeah.
Na ni mkuu wa idara ya habari wa Young Africans, bila kumkosea heshima ya cheo chake.
Ya habari. Yes. Yeah.
Nafikiri inaweza kuwa kwenye mitazamo kadha wa kadha, lakini mosi ni mtazamo wa kuona wanakwenda kwenye maeneo ambayo wanayafahamu, na kwa kuwa wanakwenda kwenye maeneo ambayo wanayafahamu, maana yake imekuwa rahisi wao kuweza kwenda kufanya au kuweza kupata details, taarifa, lakini vile vile wanaona mwingiliano wa kwenda hapo na hapa mara kadhaa inaweza amini kwa namna nyingine inaweza kuwa ni jambo jepesi.
Yes. Yeah.
Kingine ni kumbukumbu rejea ya kuwafunga msimu mwaka juzi, kwa mfano TP Mazembe, kwa sababu ndio kelele nyingi zilitokea hapo, kuwafunga kwenye msimu mwaka juzi wa wakati wameingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Yes.
Nakumbuka baada ya Yanga kutolewa na Al Hilal Omdurman ambao wamepangwa tena pamoja kwenye kundi safari hii kwenye ligi ya mabingwa.
Yes.
Walienda kukutana kwenye kundi na TP Englebert Mazembe.
Mazembe.
Walishushwa kutoka Champions League wakaletwa wakashuka kwenye shirikisho, wakati bado kanuni ile ya kutoka kwenye ligi ya mabingwa na ukishindwa unaletwa shirikisho ikiwa bado inafanya kazi, ilipokuwa bado ikifanya kazi.
Yep. Yes. Yep.
Mazembe nao walienda huko kwa sababu pia walitolewa. Unakumbuka kipindi kile walitolewa na Vipers.
Mm. Yes.
Suluhu bila kufungana nyumbani kwa Vipers, suluhu bila kufungana pale Lubumbashi. Na Mazembe akaangukia kwenye shirikisho, akajikuta akapangwa na Young Africans.
Young Africans.
Mazembe akafumuliwa nje ndani kwenye msimu ule wa mwaka juzi.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana kumbukumbu rejea pia ikawa ni sababu ya wao kufurahia jambo la namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo ni ukiangalia kwa msingi wa swali lako, furaha yao inakuja kwa sababu wanaona uwezekano wa kufanya vizuri upo, ndio maana wakafurahi kwenye baada tu ya kutangazwa kwa timu ambazo wanakutana nazo.
Yes.
Naam.
Kwa dunia ya hivi sasa tunasema teknolojia, wengi wanafika mbali wanasema dunia ipo kiganjani. Naamini baada ya makundi yale kupangwa, pengine labda TP Mazembe walitaka kujua, je, Young Africans wao wamelichukuliaje, MC Alger wamelichukuliaje na kadhalika. Kama hizi timu tatu zimeona kile ambacho Young Africans wamekifanya, kwa maana wameshangilia, kwa wao ni kitu gani ambacho kitajitengeneza hasa katika saikolojia?
Niliongea na rafiki yangu mmoja yuko pale Lubumbashi baada ya draw kuchezeshwa, na nikamuuliza yeye pia amejisikiaje kuona Mazembe wamepangwa na Young Africans.
Mm. Yes.
Ukweli ni kwamba Mazembe wanawaheshimu Young Africans, lakini anasema Mazembe pia wanafikiria huu ni wakati wa kuthibitisha ukubwa wao dhidi ya Young Africans.
Yeah. Okay.
Unajua kuna vitu huwezi ukavikimbia, huwezi ukakataa kwamba kwa mfano kwenye soka la Afrika Mazembe ni wakubwa kuliko Yanga.
Mm. Yes. Yeah.
Na hiyo haiji kwa sababu ya bla bla, ni kwa sababu ya mafanikio ambayo wamepata kwenye mpira wa Afrika.
Yes.
Mazembe wana mataji ya Afrika matano.
Mm.
Mazembe wameingia pengine mara nyingi fainali na nusu fainali nyingi kuliko Young Africans. Young Africans hajawahi kuingia kwenye fainali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Yes.
Ameingia kwenye shirikisho ambayo ndio imempa nafasi kwa sehemu kubwa sana kufanya vizuri kwa msimu mwaka juzi na msimu mwaka jana ambao walisogea.
Yeah.
Mwaka 98 unakumbuka wakiwa kundi moja na Raja Casablanca walipata changamoto kusema ukweli, na wakuvuka hata kwenda hatua robo finali.
Yes.
So ukichukua picha ya mafanikio kwa Mazembe na Yanga, Mazembe ni wakubwa mbali. Yaani kwenye mafanikio Yanga wana jambo la kujifunza kwa TP Englebert Mazembe.
Mm. Mazembe.
Lakini ukienda kwenye current performance, Yanga wana spidi kubwa sana ya kukua kwenye mpira wa Afrika.
Yes.
Yaani kwa misimu miwili, msimu wa mwaka juzi na mwaka jana, baada ya kufika fainali ya shirikisho na kutolewa, USM Alger kuwa bingwa, na msimu wa mwaka jana kufika tu robo fainali na kutolewa na Mamelodi, ingawa ni kwa sema ni kwa magumashi magumashi hivyo hivyo.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Hiyo hali ndio imefanya Yanga amechumpa mpaka kwenda poti namba 2 kwa sababu ya kukusanya alama nyingi.
Okay.
Ukichukua kama Yanga wangekuwa wanakwamia pengine labda hatua ya preliminary au wangekuwa wanakwamia pengine kwenye hatua ya raundi ya kwanza, leo hii tusingeona Yanga pengine wako kwenye michuano hii au kwenye poti ya pili ya ligi ya mabingwa.
Mm. Michuano hii. Yes.
Kwa hiyo kuna ile unasema ile ni rapid growth, ile kukua kwa haraka sana, kwa kustukiza sana, kwa kustusha, ambapo kumetokana na performance bora ya uwanjani na uwekezaji ambao umefanyika kwenye eneo la technical bench pamoja na wachezaji.
Mm. Umefanyika. Yes.
So ukienda kwenye picha ya ukuaji, Yanga wana hiyo spidi kubwa ya kukua.
Yes.
Lakini Mazembe ambao walikuwa wamepoteana, nakukumbusha hawa Mazembe ambao tunawazungumza leo wako kwenye hatua ya makundi.
Mm. Mm.
Msimu wa mwaka jana walicheza nusu fainali.
Yes.
Walicheza nusu fainali ya ligi ya nini?
Nusu fainali
Ya mabingwa.
ya mabingwa
Msimu wa nyuma yake ndio huo walishindwa, wakafanyaje? Wakawa wametoka.
akatolewa. Yes.
Kwa hiyo unaona ni ile growth. No, not ilikuwa ni nusu finali, ilikuwa ni yes, nusu finali, msimu wa mwaka jana
Nusu fainali alitolewa na Ahly. Mwaka jana alitolewa na Ahly nusu fainali.
ilikuwa nusu finali.
Yes.
Kwa hiyo unachukua picha ya jumla ya kufanikiwa, unaona ilikuwa ni ya ukuaji, unaona Mazembe na wenyewe wanaanza kurudisha ile prime yao kidogo kidogo.
Yes. Yes.
Tuwakumbushe watu pia Mazembe wamefungiwa kusajili, lakini bado kikosi ambacho walichonacho bado kina uwezo wa kucompete kiasi ambacho kimeingia tena, kimeingia makundi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo picha ya watu wa Young Africans ya msimu wa mwaka juzi haipaswi kubebwa kwenye msimu wa mwaka huu dhidi ya Mazembe.
Mm. Mm. Okay.
Unaweza ukajikuta unafanyia kazi picha ya mwaka juzi ukafikiria ndo quality ni ile ile na class ni ile ile, tayari wamesha transform, wameshaondoka hapo, wamekwenda kwenye hatua nyingine.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kwa nilipokuwa naongea naye akaniambia Mazembe wamebadilika, sio Mazembe wale waliofungwa na Yanga nje ndani, lakini Mazembe pia wanaangalia pia ni kama sehemu yao ya kulipa kisasi.
Mm. Yes.
Sasa unaona Yanga wakati wanafurahia kwamba tumepata timu ambazo tunaweza kuzimudu, na mmoja wapo ambao walipiga shangwe ilikuwa ni Mazembe.
Mm.
Mazembe nao wanafikiria kwamba sasa hivi ni kuthibitisha ukubwa wetu. Kwa hiyo nilisema mara ya kwanza wakati nilikuwa nafanya nafikiri na Cisco, niwaambia ni kundi zuri linalotishia.
Mm. Kundi zuri.
Linalotishia.
Nafikiri kwenye segment nyingine nataka unitafsirie kwa upana zaidi ya kundi zuri ambalo linatishia.
Wala ni kaa kitu kadogo tu. Yaani Young Africans yupo kwenye ubora.
Mm. Yes. Mm.
MC Alger, na hapa watu wanachanganya. Kuna USM Alger pamoja na MC Alger. Hizi ni timu mbili tofauti.
Yes. Tofauti. Mm.
MC Alger ni hawa ni mabingwa wa Algeria. USM Alger ni wale ambao walicheza fainali na Young Africans kwenye kombe la shirikisho.
Na Young Africans. Yes. Shirikisho, yeah.
So I mean MC Alger watu wengi hawawazungumzii kwa sababu hawajawafuatilia.
Yeah.
Ni moja kati ya timu ambayo ni hatari kwenye kundi la Yanga kuliko watu wanavyoichukulia.
Okay.
Kipre Junior alikuwa Azam FC, alisajiliwa yuko kule.
Yes. Yeah.
Wamechukua pia wachezaji nafikiri wawili kutoka TP Englebert Mazembe wako pale.
Mazembe.
Wao wenyewe wamejijenga kwenye michezo 30 ambayo wamecheza kwenye msimu wa mwaka jana kwenye ligi ya Algeria, walishinda michezo 19 na ndio iliyowapa ubingwa pamoja na sare kadhaa na kupoteza nafikiri mchezo mmoja.
Yes. Okay. Mm.
Kwa hiyo ukichukua picha ya MC Alger alafu ukawa unaichukulia kawaida itakusumbua. Wana kikosi ambacho kinaweza kushindana kwa ukubwa sana.
Mm.
Ni kwa sababu kwa mfano kwenye mpira wa Afrika hawajaonekana muda mrefu wakiwa wanashindana kwenye level za juu, ndio maana watu wengi wanataka kuwazungumza, lakini uhalisia ni kwamba wana timu nzuri.
Yes.
Kwa hiyo Yanga wana uwezo, MC Alger wana uwezo, Al Hilal Omdurman ni timu ambayo imekaa very tricky.
Mm.
Ukiangalia kama unaiweza, lakini ukweli ni kwamba ni timu ambayo imejidhatiti sana.
Mm. Mm.
Florent Ibenge pamoja na wachezaji wake kina Yakubu wale wako pale ndani.
Mm.
Angalia jinsi gani ambavyo wametengeneza kikosi chao kwa kutafuta kukiimarisha wakati ambapo nchini kwao kulikuwa hakuna nafasi ya kucheza mpira.
Yes. Yeah.
Hivi ninavyozungumza wanacheza kwenye ligi ya Mauritania. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni timu ambayo iko serious kiasi gani kuweza kutafuta mafanikio.
Mm. Yeah.
Sasa macho, akili, nguvu, weledi, utashi, uelewa vyote kwa Al Hilal Omdurman wanaamini kwamba vinapaswa kutumika kwa ajili ya michuano ya kimataifa.
Al Hilal. Yes. Yes.
Msimu ule wa mwaka, ilikuwa ni mwaka juzi, mwaka jana, wakati wanacheza mechi na Al Ahly na wanashindwa kumfunga Al Ahly pale nyumbani, penati wanakosa penati.
Mm. Yes.
Ilikuwa ni msimu ambao wao wangeenda robo finali na wangemshusha, wangemuondoa Ahly.
Ahli.
Kipindi ambacho Mamelodi alikuwa anaombea, kwa sababu Mamelodi aliongoza lile kundi, alikuwa anaombea Al Hilal Omdurman amfunge Al Ahly ili yeye pamoja na Al Hilal waende kwenye hatua ya robo finali.
Mm. Al Hilal.
Isiyo bahati Al Hilal akashindwa kumfunga Al Ahly na akawa amekwenda kwa nafasi ya pili Al Ahly akiongozwa na Mamelodi Sundowns.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kuna level wao wameiseti Al Hilal Omdurman ambayo wanaona tunatakiwa tuifanyie kazi na tuweze kuvuka. Lakini sasa wanatakiwa kuvuka safari kwenye kundi lipi?
Kuvuka.
Wakiwa na Young Africans, wakiwa na Mazembe, wakiwa na MC Alger.
MC Alger.
Ukiwagusa wenyewe Mazembe, nimeshasema hapa, wako kwenye hiyo transform, wako kwenye kipindi cha mpito ambacho wametoka kwenye hali ya kuwa wamezubaa hivi, wameshuka ubora wao, sasa hivi wanaenda kwenye prime yao na wakiwa katikati ya safari yao wanakwenda. Kwa hiyo na wenyewe wanarudisha nguvu yao. Kumbuka Moise Katumbi ambaye alikuwa amejiweka pembeni kidogo na club, sasa hivi amefanyaje? Amerejea.
Amerudi.
Na muda wote ambapo Mazembe wamepata mafanikio, Moise Katumbi alikuwa ni yuko hapo front line kwenye kwenda kusaidia timu kuweza kufanikiwa.
Yes.
Kwa hiyo unaichukua hiyo picture ya ujumla ya kundi, ukiangalia Yanga, ukiangalia MC Alger, ukiangalia Mazembe, ukiangalia Al Hilal Omdurman, unaona timu zote zinaamini mimi hapa ninamudu mtu yoyote. Yaani Yanga anaamini anamudu MC Alger, anaamini anamudu Mazembe, anaamini anamudu Al Hilal Omdurman.
Al Hilal, yes.
Al Hilal Omdurman anaamini anamudu Yanga kwa sababu alishamshusha hata kipindi cha mwaka juzi kutoka ligi ya mabingwa kumpeleka mpaka shirikisho.
Yeah.
Anaamini anamudu kucheza na Mazembe, anamudu kucheza na USM Alger.
Yes. Yeah.
Mazembe anaamini ni yeye kwa sababu ni mkubwa anaweza kumudu Young Africans, anaamini anaweza kumudu MC Alger kwa sababu ashafanya vurugu sana kwenye ukanda wa kaskazini huko na kwa miaka ya nyuma hapo na akafanikiwa. Anaamini anaweza kumudu pia Al Hilal Omdurman.
Yes.
Kwa hiyo kila mtu anaamini nina misuli ambayo naweza nikambomoa mwenzangu na nikafanikiwa. Ndio maana nakwambia ni kundi zuri kwa sababu lina nguvu ya ushindani, lakini ni kundi linalotisha kwa sababu yeyote kwenye kundi hili anaweza akafanya chochote wakati wowote.
Yes. Yes. Tahadhari gani ambayo anatakiwa nao Young Africans?
Young Africans wanatakiwa kuwa na tahadhari ya kuchukua alama zote 9 nyumbani.
Okay.
Yaani uwanja wa nyumbani kama ambavyo alishindwa, angefanikiwa kwa mfano msimu mwaka jana kumfunga pengine Mamelodi hapa, akaenda kula akacheza kile ambacho alikicheza, angekuwa akavuka akaenda nusu finali na angekuwa katengeneza historia yake mpya.
Yes. Yeah.
Nafikiri Yanga anapaswa kuutumia uwanja wa nyumbani vizuri.
Vizuri.
Kusanya alama zako 9 hapa, na naamini kwa current form ya Young Africans kwa michuano ya kimataifa ugenini anaweza bado kupata pia alama 3 hata nyumbani kwa mpinzani wake.
Yes. Yeah.
Au akikosa akipata sare moja basi anakuwa na alama 10 ambazo kimsingi ni alama ambazo zimekuwa zinavusha kwenda hatua ya robo finali.
Yeah, robo finali.
So Yanga kwa namna yoyote ile ajitahidi aweze kutumia uwanja wa nyumbani vizuri, azikusanye alama zake 9, alafu mambo mengine hapo mbele ya safari yanaweza kuendelea vizuri.
Yes. Shukrani sana.
Karibu.
Yes, asante sana kwa Tannice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza pool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ya simu uwasiliane nao, na wanahuduma kukuletea pool table popote pale ulipo. Kama ambavyo nilikuambia awali, hii ni series ambayo tunaenda nayo tangu tulivyojua makundi mpaka siku ambayo makundi yataanza. Na leo hii tulikuwa tunaangalia tahadhari gani ambayo Young Africans anatakiwa kuwa nayo kwenye kundi ambalo yupo nao, na brother Geoffrey Mwamnyanyi yeye ametuelezea vizuri kabisa. Je, siku nyingine tutakuja na jambo gani? Ni wewe tu subscribe Data Sports TV, gusa sehemu ambayo ameandika subscribe, afu gusa pale ambapo kuna alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata yale mengi ya kimichezo ambayo yanapatikana hapa Data Sports TV. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, lakini nyuma ya kamera